Mungu alipotuita kufungua kazi ya Mungu hapa Airport, alituonyesha ramani kwenye maono na akatuambia kwa sauti, na tukaenda kwa maelekezo Mungu aliyotupa. Mwaka 1992 mwezi wa 10 kama huu tulifanya ibada ya kwanza chini ya mti wa machungwa. Mungu akawa pamoja nasi, tukaona kazi ya Mungu inaongezeka. Haikuwa rahisi, lakini Mungu alikuwepo kutusaidia. Kanisa hili likaanza kama kanisa moja. Sasa kwa hapa mjini tuna makanisa ya branch yasiyopungua 7. Lakini kwa nchi nzima ni makanisa yanayokaribia makanisa 200. Kwa hiyo kuanzia hiyo siku ya mwezi wa 10 1992 nikiwa na mama hapa, Mungu alitupa neema akatupa watu. Naomba nitambue kutoka moyoni mwangu na kwa niaba ya mke wangu, Mkristo wa kwanza aliyekuwepo akasali siku ya kwanza tulipofungua. Jina lake anaitwa Felista Kingaro. Naomba simame aje hapa mbele na watoto wake. Simama hapo mama. Huyu mama Felista Kingaro, wakati huo alikuwa anafanya kazi ya serikali kama mhasibu wa idara ya fire pale uwanja wa ndege. Lakini tulipokwenda kufungua kanisa alituamini na akakubali kuwa chini yetu, tukamchunga kuanzia siku ya kwanza kanisa inafunguliwa, ibada ya kwanza. Wakati huo alikuwa na watoto wake wawili wakiwa wachanga. Mmoja anaitwa Vida, mwingine anaitwa Nice. Huyo Elisha alikuwa hajazaliwa. Anawakilisha tu huyo. Kwa hiyo wale wawili walikuwa wasichana wadogo, nafikiri ndio wanaanza shule, walikuja kama waumini wa kwanza pia. Nataka nimshukuru Mungu katika milima na mabonde, katika kupanda na kushuka, kwa vita nyingi, kwa mema mengi, huyu mama amesimama pamoja na sisi kwa miaka 30. Ndugu zangu wapendwa, si kitu rahisi. Nakumbuka amekuwa anaongoza idara ambayo ni sensitive, yenye lawama, idara ya fedha. Akivaa kakitenge kama na kazabu, fedha yetu imefanya nini? Imeenda. Akisomesha mtoto, sadaka zetu zimesomesha. Sadaka zenyewe zinaishiaga hapo moja kwa moja. Lakini pamoja na lawama, Mungu alimpa neema akasimama. Nataka tumshukuru sana kwa kipekee pamoja na familia yake. Hao watoto wanawakilisha wenzao Vida na Nice. No, na ya Nice, niko sawa, Nice, ambao wenyewe walikuwepo wakiwa wadogo. Naomba tuwapigie makofi, tusimame tuwapigie makofi makubwa ya shukrani. Makofi yaongezeke juu, na ndio maana mvua imenyesha ya baraka leo.
Nataka nishukuru board members wote wanaoongozwa na mwenyekiti, tukae. Wanaoongozwa na mwenyekiti wa board Engineer Andrew Nyantoni na wenzake wengine hawako hapa Mwanza, wako Dar es Salaam na maeneo mengine, wameongoza hili kanisa vizuri kwa kiwango cha uadilifu. Tuwapigie makofi mazuri. Andrew, thank you so much. God bless you. Pamoja na mke wako anayekupikia vizuri. Yeah. Hallelujah. Huyu ndio mwenyekiti wa bodi na mke wake asimame, anayemkaangia vizuri. Najua angempa msongo wa mawazo Andrew asingeongoza vizuri. Wanasema ukiona mafanikio ya mtu nyuma yake kuna mwanamke mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka niwashukuru sana wazee wa kanisa wa muda mrefu na wale wa muda mfupi, wote wasimame, wazee wa kanisa wote. Nilisema watu waingie ndani jamani. Tuna jambo letu. Wazee wa kanisa, naomba mje hapa mbele kwa sababu ni wengi. Naomba tuwapigie makofi hawa watu. Hawa watu wengine ni watu wa umri mzuri, wengine ni umri wa wakati, wengine wengi ni vijana. Lakini wameongoza hili kanisa kwa bidii na juhudi kubwa. Na mimi ninajivuna kwamba hili kanisa litakuwepo hata kesho, kwa kuwa lina vijana wengi viongozi. Naomba tumpigie Mungu makofi. Naomba nishukuru pamoja na mama askofu mke wangu, niwashukuru wakuu wa idara zote, idara ya wamama, idara ya vijana, idara ya watoto, idara ya worship, idara ya kwaya, idara ya usafi, idara ya protocol, idara ya security, wote, idara ya fedha, tuwapigie makofi, makofi. Naomba nishukuru waumini wote. Unajua ninyi wapendwa, ninyi ni wasamani kwetu. Msingekuwa hapa katika misukosuko yote inayopitaga hapa. Lakini tukikosa kuwashukuru tutakuwa tumewakosea. Kule kutuamini, mkaendelea kuwa pamoja na sisi katika magumu na mepesi, tunataka tuseme asante kwa kila mmoja wenu. Mjipigie makofi. Hallelujah.
Yeah. Oh, Lord, we praise you. Yes. Come on, you sing it.
Mtu wenye matunda ndio hupigwa mawe. Kwa wamepigwa mawe mengi, lakini walijua walichoitiwa kufanya ni nini. Wamesimama hata leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama walivyokushukuru wewe pia ndio unayefanya liitwe kanisa la HHC. Kwa hiyo bodi pia nawashukuru sana kwa kazi mnaifanya kila siku. Unajua kazi ya Mungu inalipa kuliko kazi zote. Ila bahati mbaya yake ni moja tu. Bahati mbaya yake ni moja. Yale malipo yake hayakamatiki, ni physical kila kitu. Yaani physical maana yake kuyashika hivi, si ndio? Kama na trilioni 100 na trilioni 50 na trilioni ngapi, hata kuhesabia utajiri kwa njia hiyo. Sasa kwa sababu haihesabiki hivyo, wewe hujui wewe ni tajiri. Yaani hujijui kwamba wewe ni tajiri. Kumbe nyote hapa ni matajiri. Sio ya kwangu. Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali ya nani? Na urithi wa Mungu amewapa nani? Mtoto wake. Sisi ni warithi pamoja na Kristo, si ndio? Kwa swala ni kujua ziko wapi, ukamate mkwanja utembee ili ukidhi unachokihitaji. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo angalau kwa sasa mpaka tufike Disemba, tukisema 30 years, wewe unasema HHC anniversary, si ndio? Miaka 30 ya kuzaliwa HHC. Nikisema HHC unasema miaka 30 ya kuzaliwa, ndo salamu, lakini anzia Bwana asifiwe. Amen. Anaanza Bwana afu inafuata.
Ni kwa neema tu, sio rahisi. Miaka 30 ni mingi. Tumepita tulipopita na hata tulipofikia ndio hapa. Lakini inahitaji moyo, inahitaji kujitoa, inahitaji uamuzi wa ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Ni mengi tumekutana nayo, lakini nashukuru Mungu ametushindia. Yeah. Walipokuja kuanza kanisa watu hawa, nafikiri mimi ndo naye wafahamu zaidi, lakini sina nafasi na sina uwezo na sina ruhusa ya kuwasemea. Bwana asifiwe. Ila niseme tu kwamba ninawapenda sana, wamenivumilia, hata mimi ni mwanadamu,